Bado una uwezo wa kutengeneza fedha na kuwa tajiri. Chukua 100, toa umri wako, utakachokipata ni asilimia kuweka kwenye hisa. Kwa mfano wewe kama una miaka ninapokuwa na sijui labda 30, eh?
30.
Unachukua 100, ukitoa 30 unapata 70.
70.
Asilimia 70 ya fedha zako za uwekezaji weka kwenye hisa ama biashara. Umesikia UTT wanasema wao wanawekeza sehemu mbili tu, kwenye hisa na kwenye mikopo. Kwa nini wanaweka kwenye hisa? Kwa nini wewe usiweke kwenye hisa moja kwa moja? Tutaongelea kidogo njia tatu za kuzichambua hisa, halafu tutaongea muda mzuri wa kununua ni lini na kuuza ni lini. Hizi ndio vitu vya msingi vya kuangalia. Wengi wakizungumzia masuala ya biashara na hisa wanazungumzia swala la bei, hawazungumzii yale mambo ya msingi.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa.